Kumekuwa na maneno kadha wa kadha kuhusiana na mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji na tetesi ambazo zinaendelea kwamba huenda akabwaga manyanga katika klabu hiyo, lakini baada ya kumalizika kwa fainali za kombe la dunia baina ya Argentina pamoja na France ambazo zilihudhuriwa na Mohamed Dewji huko nchini Qatar, ameweka video fupi ambayo inaonekana kwenye ukurasa wake wa Instagram akasema the vibe ya jana baina ya Ufaransa na Argentina was amazing, lakini furaha kubwa yeye kama Mohamed Dewji anaipata kutokea katika klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam, akiambatanisha video ambayo alikuwa anashangilia bao la Clatous Chota Chama katika hatua ya makundi kombe la klabu bingwa barani Afrika, bao ambalo alilifunga dhidi ya AS Vita Club dakika za mwishoni kabisa na kuipeleka Simba katika hatua ya robo finali. So far wakati ameweka hiyo video kuna comments nyingi sana za wadau, na kama nilivyokuambia kumekuwa na tetesi nyingi kuhusiana na Mo na yeye kutaka kubwaga manyanga katika klabu ya soka ya Simba, na hata ikamlazimu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah Try Again kulizungumzia swala hilo na akisema Mohamed Dewji bado yuko Simba. Lakini yote kwa yote kuna changamoto sijui ambazo watu wa nje ndo ambazo wana discuss changamoto hizo, japo pia Waswahili husema lisemwalo lilipo kama halipo laja, juu ya mambo mbalimbali ambayo yamo ndani ya uongozi wa klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Lakini all in all, mimi ambacho ninaweza kukizungumzia kuhusiana na Mohamed, jinsi ambavyo mifumo hii ya club zinavyoendeshwa hapa nchini Tanzania na vigingi vingi ambavyo huwa vinatokea baadaye. Club hizi niliwahi kumsikia Ricardo Momo akisema zinaendeshwa kisiasa na kuna mihimili fulani ambavyo inamiliki club hizi. Kwa hiyo hizi investment ambazo zinaletwa, investment plans, huwa zinatakiwa zishikiliwe na mihimili hiyo ili baadaye mambo ya kisiasa yakija yakiamua kuishusha club fulani yaweze kufanikiwa. Ndio maana ukitizama katika miaka yote tangu Simba na Yanga ziweze kuundwa hazijawahi kuwa zote zina nguvu, moja ikiwa powerful, nyingine inakuwa powerless. Nafikiri ni moja kati ya changamoto ambazo zinaizikuta sana hizi club zetu kuendeshwa kwa milengo ya kisiasa. Hayo niliyasikia kutoka kwa Ricardo Momo. Sasa mimi sifahamu kama kweli club hizi zinaendeshwa kwa milengo ya kisiasa, lakini mwisho wa siku hao ambao wanaendesha hizo club nafikiri wanaweza kunufaika kama tukiwa na powerful teams kama mbili au tatu ambazo zinaweza kuiwakilisha nchi. Leo tunaona faida ya Simba kushiriki michuano ya kimataifa, jinsi gani ambavyo Tanzania inatambulika huko kimataifa, lakini mwisho wa siku ni mambo haya ambayo yako controlled na nje ya football kama tunavyofahamu. Niachie comment yako, unazungumziaje video ambayo Mohamed Dewji ameiweka akisema Simba inampa vibe zaidi?
Ah, Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu. Ah.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,